Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole pia akaweza kuona bwana hiyo video ya Zari the Boss Lady ambayo akicheza na Tiffah na ameipenda pia. Tunafahamu leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake mwanadada Zari the Boss Lady. Anatimiza miaka 42, alizaliwa 1980 tarehe 23 mwezi wa 9. Kwa leo anakamilisha miaka 42. Hongera sana kwako Zari the Boss Lady pamoja na wazazi wako na Mungu pia kwa kuweza kukulinda. So Juma kaweza kuposti video ya Zari the Boss Lady akiwa anacheza na Tiffah, video fulani hivi ambayo watu wengi sana wamependa, hasa uchezaji wa Tiffah. Watu wengi sana wameweza kumsifia Tiffah kwamba Tiffah yani ni Mondi kajizaa mwenyewe, na wanasema huyo mtoto bwana, kadri siku zinavyozidi kusonga mbele ndo umahiri wake katika kupenda entertainment unazidi kukua. Kwa watu wanasema kwamba wenda hapo mbeleni pia akamzidi hata babake katika swala zima la kudance. Anapenda sana kudance, anapenda sana mitandao. Watu wanaanza kusema hivi mtoto kweli anasomaga huyu, anasoma kweli huyu mtoto? Kusoma ndugu yangu kuna kuhusu nini? Zari the Boss Lady mwenyewe anasema kwamba mimi siwezi kumlazimisha mtoto wangu nenda shule kasome uwe daktari. Anasema yeye anafuata kile ambacho mtoto anapenda, kwa sababu dunia sasa hivi iko after money. Mtoto anakula kutokana na kipaji alichonacho. Kwa hiyo kuna wachezaji wa mpira. Zamani watu walikuwa wanaamini uchezaji wa mpira huna hela ni usela mwisho wa siku na nini, lakini mwisho wa siku leo dunia sasa hivi watu matajiri kina Cristiano Ronaldo, kina Messi, kina nani wanalipwa pesa nzuri sana kucheza tu mpira. Tanzania hapa kuna kina Samatta wanalipwa pesa nzuri sana kucheza mpira. Zamani mziki ulikuwa unaaminika ni usera, lakini sasa hivi tayari hizo zama zinaenda zinaisha. Kina Diamond Platnumz wananunua ma helicopter, wananunua ma private jet. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa Zari the Boss Lady pia anasema mtoto wake kichochote ambacho anakipenda basi nendo ataelekeza kule nguvu yake. Kama sasa hivi anapenda kucheza muziki hivi, manake atamuelekeza sana, ataelekeza nguvu zake katika kusapoti kipaji cha mtoto wake. Tuangalie jamani hapo video alafu tusome maoni ya watu wanasema nini. By the way, Juma Lokole kwanza kabla tujaangalia video, Juma Lokole alikuja kusema kwamba my mood. Kwamba my mood ya leo. Kwamba mood yake ya leo Juma Lokole ni kama hii ya Zari the Boss Lady. Tuangalie hapo jamani video. Pia akaja akasema kwamba mimi hapo nimempenda Tiffah tu kwa sababu kwamba yani hapo Tiffah ni mdogo, angelikuwa msichana we, anasema tungemkoma na mama yake mtoto wa kike ana raha kweli kweli. Yakaja akasema sentence yako nimeisoma mara nyingi sana, hebu ifafanue kidogo. Yani hapo tu Tiffah ni mdogo, angekuwa msichana kwani hapo ni mvulana? Eti anasema tungekoma na mama yake. Yani wewe na mama yake wa Tiffah ndo mungekoma. Anasema mungekomeshwa na nani? Yakaja akasema yani Tiffah angekuwa ni msichana miaka kama 18 tungekoma zile out za mama na mtoto. Anasema kwamba mimi nimemuelewa hivyo. Mwingine akaja akasema kwamba anatamani umri urudi nyuma huyo Zari the Boss Lady, lakini ndo hivyo basi tena haiwezekani. Yakaja akasema kwamba wabongo na umri wa Zari the Boss Lady sijui nani kawaroga. Kwa sababu kwamba lakini umri umekataa kusogea kwake, anaonekana ni mdogo kuliko wewe. Mwingine akaja akasema sasa umri umeingiaje hapo jamani? Kwa sababu kwamba looks younger than you thought. Mwingine akaja akasema kwamba kwa juu unamuona Zari the Boss Lady ni mzuri, lakini humo ndani ya mwili wake kashazeeka. Akaja akasema kwamba unatamani haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema una njaa ya maisha wewe na ushambo na kusumbua. Tangu umezaliwa mbona hujabaki na mwaka mmoja? Umri sio tatizo, fala wewe. Binadamu anapozaliwa umri unaenda mbele mpaka kufa. Yaani mtu asifurahia maisha yake kisa umri, pumbavu kabisa wewe. Hata uwe na miaka 100, furaha, burudani, mahusiano Yani kila kitu kipo pale pale. Umri wa mtu hauhusiani na maisha. Wewe na mbwa wenzio wenye miaka miwili mna nini cha maana kwenye maisha? Acheni mambo ya kipumbavu. Kwa sababu kwamba umri kwani ni dhambi jamani? Tunaishi mara moja tu. Ana enjoy maisha yake. Huyu akaja akasema kwamba si ndo hapo sasa. Kwani umri ni ugonjwa? Hawajui kukua ni kuzeeka. Hakuna ambaye atabaki binti milele. Yakaja akasema yani utasema Zari Boss Lady na miaka tofauti na watu wengine duniani. Yani nashindwaga kuelewa wabongo mkoje. Kwa sababu kwamba na mimi huwa nashangaa kweli yani. Alafu hao wanaosema hivyo ukiwaangalia na baki tu kucheka. Kwa sababu kwamba acheni wivu jamani. Hebu jikubalini na wewe kama wanavyojikubali Zari Boss Lady. Video ni nzuri. Kucheza hakuna umri. Yeye ni mkubwa kinamba tu, lakini kimaonekano bado ni binti mdogo sana, mwenye miaka hata 18. Huyu akaja akasema kwamba itoshe tu kusema kwamba twiga hazai pundamilia. Kiukweli nimependa sana hii video. Kwa sababu kwamba anamsukuma mtoto kwa kutumia kishundu, sijapenda. Kwa sababu kwamba Zari naye kujifanya mtoto mdogo. Akaja akasema kwamba Zari mzuri, Tiffah ndo kabisa. Mungu awaweke vipenzi vyangu jamani, na Nila ni wake. Akaja akasema yani hapo Tiffah mdogo angekuwa msichana tungekoma. Akaja akasema kwamba mlisema Zari Boss Lady na miaka mingapi? Jamani mwanamke mzuri huyu nyie. Kwa sababu kwamba sasa hii picha ndo uilinganisha na Zuhura kweli? Nimekaa pale mujeni mnipige mawe. Kwamba eti sio picha jamani, ni peace. Kwamba sasa hii peace jamani ndo muilinganishe na Zuhura. Ya maandika PIC baada ya peace kabisa kama peace. Mwingine akaja pia akasema kwamba wowo la Zari lipo juu juu mno, yani hata jamaa yake akitaka kulishika lazima apande ngazi kwanza. Akaja akasema Tiffah ana unyama sana, yani suni atampita mshua. Kwa sababu kwamba sema huyu mtoto anajua kuliko mama yake kweli. Mondi kajizaa. Kwa sababu kwamba ile wowowo lilivyo juu juu kama mchwa. Mwingine akaja akasema kwamba aka katoto kama vile ni pisi jamani. Kwa sababu kwamba lishawahi kusikiliza mziki mtamu ukakuingia kwenye damu. Hebu bonyeza link yangu hapo utakuja kwenye shukuru baadaye. Mwingine akaja akasema kwamba mtoto wa mitandaoni mpaka akakue. Au basi tu. Yeye mwingine akaja akasema jamani huyu mtoto anasoma shule kweli, maana anapenda mitandao. Mwingine pia akaja akasema kwamba nani aliyeona tumbo la Zari Boss Lady la nyie? Haya mambo ya wazungu yanatufanya kama midoli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.